Lakini pili, juzi Alhamis, barua kwenda kwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola alitoa taarifa ambayo inaonyesha kwamba uchaguzi wa Tanzania ulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa taratibu za sheria, lakini pili, kulikuwa na uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu, na akaahidi kutoa ushirikiano pale itakapotakiwa kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa matukio ambayo wao wenyewe Jumuiya ya Madola wameyaeleza kwenye taarifa yao. Mimi kama kiongozi wa chama nilichukua nafasi hiyo, nimeandika barua, nimeshaandika barua na nimeshafika na nimeongea na katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola, amepokea barua hiyo na wameahidi kwamba wanaifanyia kazi. Na sisi tumeomba vitu viwili kwa Jumuiya ya Madola: uchunguzi wa kina huru wa matukio yote haya ambayo mnaona picha hapa za watu yaliyotokea. Lakini pili, kwa kuwa Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Madola, tumewaomba Jumuiya ya Madola baada ya kufanya uchunguzi za kuangalia irregularities zilizotokea kwenye uchaguzi, wao washirikiane na Umoja wa Afrika kusimamia uchaguzi mpya hapa Tanzania. Kwa tumeomba vitu viwili tu Jumuiya ya Madola. Lakini pili, nimeandika barua Umoja wa Afrika kwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Kamisheni ya Umoja wa Afrika, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika. Tunataka aunde timu ya viongozi wastaafu wa Afrika wanaoheshimika kufanya moja, uchunguzi wa kina wa matukio yaliyotokea Tanzania, lakini pili, wateue watu ambao wanatokana na tume huru za uchaguzi katika nchi mbalimbali za Afrika kwa ajili ya kusimamia uchaguzi mpya ambao unapaswa kufanyika hapa Tanzania. Kwa taasisi hizi mbili tumeziomba jukumu hilo. Tunajua kwamba kuna viongozi wa Afrika ambao wanaheshimika, kina Chissano, kina Mbeki, kina Obasanjo. Goodluck Jonathan alikuwa ni mwangalizi wa uchaguzi hapa na alishuhudia vitendo vya ukiukwaji mkubwa wa taratibu za uchaguzi. Watu wa tume wa Umoja wa Afrika walishuhudia masanduku yakiwa yana kura kabla watu hawajaanza kupiga kura. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavijua. Kwa hiyo tumewaomba Umoja wa Afrika kufanya uchunguzi wa ukiukwaji wa haki za binadamu, uchunguzi wa ukiukwaji wa sheria za uchaguzi na uundwaji wa timu itakayosimamia uchaguzi mpya ambao tumetaka uitwe hapa Tanzania. Lakini taasisi zote zinazohusika na masuala ya haki za binadamu kuwajulisha haya ambayo nimewaeleza hapa, na kwa ushahidi na kwa picha. Watu wote waliouawa tumepata picha zao, watu wote walioumizwa tumepata picha zao, watu wote waliokamatwa na kuwekwa ndani tumepata picha zao na mawasiliano yao, na yote tumeyapeleka kwenye taasisi mbalimbali za Umoja wa Mataifa, Human Rights Watch, Amnesty International, lakini pili tumepeleka na ICC, mahakama ya ICC, kwa sababu sisi tunaamini kwamba kuna jamii ambayo ilikuwa targeted, kwa sababu ukitazama mauaji haya mengi yametokea Pemba. Kwa maana yake ni kwamba Wapemba walikuwa targeted, na hiyo ni sawasawa na mauaji ya kimbari, ni genocide. Kwa tumewapelekea ushahidi ICC ili waweze kufanya uchunguzi wao. Hatutawaingilia kwenye uchunguzi wao, wafanye uchunguzi wao, watazame, kwa sababu hatuwezi kuendelea. Januari 2001 watu waliuawa, tume ya Mbita ikaundwa, uchunguzi ukafanyika, lakini matukio haya yametokea tena. Ni kwa sababu watu hawa hawakuwajibishwa, waliohusika hawakuwajibishwa.
Sasa tunataka waliohusika wawajibishwe ili kuweza kuzuia hali hii kutokea tena. Tumeziomba za kikanda EAC, SADC, Umoja wa Afrika kutotoa ushirikiano kwa serikali zote mbili, serikali ya Muungano na serikali ya Zanzibar, kwa sababu hazina uhalali. Nimeandika barua kwa Rais Ramaphosa, nimeandika barua kwa Rais Nyusi wa Msumbiji ambaye ni mwenyekiti wa SADC, Rais Ramaphosa ni mwenyekiti wa African Union, na wote nimewaeleza na nimeambatanisha ukiukwaji huu mkubwa ambao umefanywa na kutaka wasitambue serikali. Nashukuru kwamba mwenyekiti wa SADC hakuja kwenye uapishwaji wa Rais Magufuli licha ya kualikwa. Mwenyekiti wa African Union hakuja. Mwenyekiti wa EAC hakuja. Kwa hiyo hizo ni hatua za mwanzo za kuisolate serikali ambayo si halali, ambayo inaongozwa na John Pombe Joseph Magufuli. Sisi kama ACT, kama tulivyoeleza katika press conference ya pamoja na wenzetu wa Chadema, hatuutambui uchaguzi huu. Kwetu sisi hapakuwa na uchaguzi, na tuliwaomba Watanzania kuanzia tarehe 2 Novemba wafanye maandamano yasiyo na kikomo. Nafahamu namna ambavyo polisi walivyojazwa kuzuia, lakini kwa kuwa ni maandamano ambayo hayana kikomo, wakati wote maandamano haya yataendelea, hatuwezi kukoma. Na hii ni wajibu wa Watanzania. Watanzania wasidhani kwamba hili linahusu vyama vya upinzani. Hili linahusu haki zao wao wenyewe za kuchagua viongozi wanaowataka. Wakiridhika kama Watanzania, sisi tumetimiza wajibu wetu. Tumeshiriki kwenye uchaguzi kwenye mazingira magumu sana. Uchaguzi umeharibiwa kwa ushahidi ambao uko wazi sana. Tumewataka Watanzania tuingie barabarani. Viongozi wamekamatwa kabla ya maandamano, na kutokana na polisi kuwa wengi sana, tunaelewa wananchi hawakutaka kuingia katika hali ya kuumizwa na kadhalika, lakini wajibu wa kulinda haki ni wa wananchi wenyewe. Unaweza ukasema wale ambao waligombea nafasi za udiwani na ubunge wana nafasi ya malalamiko, wanaweza wakaenda mahakamani na chama kimewaruhusu, wanaweza wakaenda mahakamani. Lakini wale kwa upande wa uchaguzi wa rais, katiba imezuia, huwezi kwenda mahakamani kulalamika. Kwa mahakama pekee ni watu, mahakama pekee ni wananchi wenyewe, kwa sababu ndio mahakama pekee, yani sovereign dola ni wananchi wenyewe. Kwa wito wetu kwa wananchi kwamba kama unaona haki yako imepokwa, ni wajibu wako kuchukua hatua. Ni wakati sasa wa kuwa raia, yani citizens, na sio kuwa subjects kama ambavyo tumekuwa siku zote. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa ICON TV, Sterling wetu Dari Kaboma na Sterling wetu wa ICON TV, wote tufate
ICON TV.
Asema wote tufate ICON TV, wote tufate ICON, yeah.
Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi